Shekh, twende msikitini. Ankwambia shekhe, mimi siendi. Nikamuuliza kwa nini uende? Sema unamjua darweshi fulani eh. Siku ya kiyama nitanyemelea wale madarueshi wakiingiwa peponi, nendeni peponi na mimi nitajikimbiza. Darueshi, nakumbuka siku moja nilikunua kilo ya sasa nipeleke. Darueshi atasema huyu niko naye huyu. Aya basi nenda naye rafiki yako alikuwa naye duniani. Ati mtu aingie peponi kwa sababu rafiki yake mwema akamkumbuka. Hadithi za uongo bwana. Yauma la tanfau shafaa, haifai shafaa ya mtu yote illa man adhina lahu rrahman, isipokuwa aliridhiwa na Allah. Kila mmoja haingii peponi kwa sababu ya rafiki yake, ni urongo. Peponi kwa mtu mwenyewe juhudi yake. Ingekuwa hivyo basi mimi ningetafuta marafiki wengi ili wakiingia peponi wanichukue. Hamna, ukiwa mwovu utabakia motoni. Ule rafiki yako ulikuwa naye duniani atasema kana li karin, mimi nilikuwa na rafiki, mbona simuoni huku? Ataambiwa nenda chungulia ule kule. Anasema subhanallah, huyu ningemfuata angenipotosha. Huyo rafiki yako hataki hata kukuona. Wewe unasema kwa sababu ya rafiki yako mwema, ukaambiwa kuna hadithi mwema atukubali mpaka kwa wema. Ni uongo, uongo.